Walaqad sarrafna fi hadha alquran liyadhakkaru, hakika tumebaini, tumeweka wazi katika hii Qur'an mifano, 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 viaga, makamio, liyadhakkaru, wapate onyeka watu. Wama yaziduhum illa nufura, hali waongezi wao hilo ila kuchukia haki. Kila yule mtu anavyopigiwa mifano apate ongoka, yazidi kuchukia. E bwana, Mungu kaahidi hivi bwana, utapata pepo bwana, achukia. Acha hilo bwana, Mungu kakamia hilo, achukia. Waache watu tu wenyewe wasisemwe, wasiguswe, wafanye watakavyo. Haya, yamalu ma shi'tum. Qul law kana ma'ahu aliha kama taqulun, waambie lau angekuwa pamoja na Allah wala wengine kama mnavyosema, idhan wakati huo basi labtaghau ila dhil arshi sabila, wangelitafuta kwa Mwenyezi Mungu mwenye arshi ngia ya kwenda kupigana naye, kama inavyojulikana. Kila mmoja katika wafalme wa duniani alina mipaka yake, hatakiingiliwa. Ukisikia huko kuna mwingine mchokozi avuka mpaka, ndampiga. Na Mungu ni hivyo hivyo, kama ana wenzake ingelikuwa ugomvi tu, dunia haina amani kwa ugomvi wa waungu. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulun uluwan kabira, kutakatana mawe kwake Mwenyezi Mungu na hali ametukuka na hayo wanaoyasema ya washirika, kutukuka kukubwa. Tusabihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin, wanamsabihi yeye, zinamsabihi yeye mbingu saba na ardhi na vilivyomo humo, vyote vinamsabihi Mungu. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi, hapana chochote ila kinasabihi hali ya kuvana na kumsifu. Ay yaqulu subhanallah wa bihamdihi, kitu chochote kinasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Qawluhu wal ard afradaha ma annaha sab'un kasamawat likauni jinsiha wahida wa huwa turab. Ardhi zote saba ni mchanga, ndio maana hazikutajwa saba, lakini tofauti na mbingu, hii ya hivi, hii ya vile, hii mpaka saba, kila moja tofauti na nyingine. Dair. Wa in min shay'in min almakhluqati la yusabbihu mutalabbisan bihamdi, hapana chochote katika vyenye kuumbwa ila kinasabih hali ya kufana na kumsifu. Al-insu waljinnu walmalaku wasairu alhayawanat waljamadat, vyote. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamzifahamu tasbihi zao, hamzifahamu tasbihi zao. Liannahu laisa bilughatikum, Tasbihi zao si kwa lugha yenu, ndio maana msifahamu. Hadha yaktadhi anna tasbiha aljamadat walhayawanat alghayr alaqila bilisan almaqal, wa huwa alladhi ikhtarahu jumhuru salaf. Wanawazuoni wengi katika wanazuoni waliopita wanasema hivyo, bilisani almaqali khasa, subhanallah subhanallah. Lakini kwa lugha ya kijiwe, lugha ya kijabali, hilo jabali lasema subhanallah, utalifahamuje na lugha yako wewe Kiswahili? Tayeb. ذهب الأقل إلى أنه بلسان الحال، بمعنى أنها تدل تلك المخلوقات على أن لها صانعا متصفا بالكمالات منزها عن النقائص، فكان ذلك تسبيحا لها. قال العارف: وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. غير Wanawazuoni wachache wao wanasema ni kwa ulimi wa hali yake, kila kitu kinafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, amesifika kwa ukamilifu wake. Fil ardi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Dhahir. Wewe hivyo ulivyo ni wazi kwamba kuna Mungu aliyekufanya hivyo, sio nature kilitokea tu kwamba wewe u mtu chenyewe chenyewe. Kipi kimeotesha mmea kwenye ardhi? Asema nguvu, una nguvu za asili. Nguvu ni sifa. Nani mwenye sifa? Mwenye nguvu. Hiyo sifa, ardhi haina nguvu. Yuko mwenye nguvu. Nani aliyeotesha huo mmea? Sio ardhi. Ardhi haina nguvu. Huyo mwenye nguvu nani? Huyo ndiye aliyeotesha huo mmea, mwenye hizo nguvu. Alqawiyul matin, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwa almatin. Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Sasa majina tu ndio tofauti, badala ya kusema ni Allah asema ni asili, na ndiye asili yake. Mungu ni asili ya vitu vyote. Sababu hiki hakuna kitu kimejifanya chenyewe, hakuna chenyewe chenyewe hivi bila mfanyaji. La, kullu sani'in wa ma sana, ay maqrunan, walakin la tafqahuna tasbihahum. Tasbihi zao bwana hamzijui nyinyi, si kwa lugha yenu, au kwa maana ya kuwa kila kitu kwa kilivyo chasema Mungu yupo. Zama ardhi yasema Mungu yupo, mbingu yasema Mungu yupo, kila kitu. Ndiyo. Kwa msikiti yasema Mungu yupo. Sijui kama yupo atakayesema ilizuka tu ghafla tu, kuna Masjid Bajabir kule Shamsul Maarif, ghafla tu, hakuja mafundi hapa wakapima wakafanyaje, hakukuja, ghafla tu. Kitu kidogo kama hiki lazima yuko. Je, mbingu na ardhi jude lote lile ati na hili hivi hivi tu imetokea tokea tu ardhi.
Iliyakuwaje, ikawaje, ikawaje, ikawaje mpaka sasa ardhi. Tatizo ni kwamba watu wanataka watumie akili zao ziwafahamishe kila kitu, wakati akili ina mpaka, inafika mahali imekwisha, haifahamu tena mbele. Sasa mtu ataka fikiri fikiri mpaka akili yake ikielewa, ni isipoelewa hakuna. Hakuna vipi, na akili yako mwisho ni hapa, mwisho akili yako ni hapa. Wewe utakufa mbele itakuwaje? Ndio tatizo hilo. Itakuwaje mtu kafa kageuka mchanga, leo miaka laki imepita, atafufuliwa? Akili haifiki huko. Sasa alhamdulillah, Uislamu unatuambia kwamba kama akili yako haifiki, tumia yaqini yako na imani yako. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaosadiki mambo wasioyaona, mambo ambayo akili zao hazifiki huko, macho yao hayafiki huko, fikira zao hazifiki huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita kaburini, kaona jicho lake linaona mpaka chini huko. Na kama si hivyo angelishindwa na Hudhud. Hudhud aweze kuona maji yalipo mpaka chini ya ardhi, ila mtume asiweze kuona kilicho chini ya ardhi, itakuwa mtume huyo ashindwa na Hudhud. Na mtume ni mkamilifu wa chochote ila Hudhud. Kwa hiyo alipita katika kaburi akawaambia, innahum la yu'adhaban wa yu'adhabani fi kabir. Sahaba hawakuona, lakini kwa kuwa asema mtume, walitumia nini? Ndio akili zao zimefika mwisho. Mtume kaona, wama yu'adhabani fi kabir, wala hawadhibii katika jambo kubwa bwana, kwa sababu ya dhereu zao tu. Huyu alikuwa puza hili, walikuwa waadhibiwa. Right. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura, hakika Mwenyezi Mungu awe mpole mwingi wa kusamehe. Haithu lam yuajilkum biluquba, wakati hakuwafanyia haraka kwa kuwatesa, pamoja na kuwa hali yetu ni tuteswe tu. Wa idha qara'ta alqur'ana, na pindi ukisoma Qur'an, ja'alna bainak, tunajalia kati yako, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kati ya wale ambao hawayusadiki akhira, hijaban mastura, hijaban mastura. Hapa Sheikh asema ai satiran laka anhum, pazia lenye kukustiri wewe na hao, fala yaraunaka, hawakuoni. Wakila, kama nilivyonakili kwa bwana mkubwa, pazia lenye kufinikwa halionwi kwa macho haya, hijabu al-inaya. Ukisoma Qur'an unapata hijab, pazia ambalo watu hawalioni, halionwi kwa macho haya, hijaba mastura, pazia ambalo halionwi kwa macho haya bwana. Unapata inaya Mwenyezi Mungu, ni pazia imetoka kwa Mtume sallallahu wakati anahajiri, jamaa yataka kumvamia pale, Waje wamuue akitoka, akawasomea suratu Yasini mpaka faghashainahu, sio fahum la akanyuiza mchanga juu ya kichwa cha kila mtu, nyuiza mchanga. Hijabu al-inaya, wamelala akatoka kila mmoja alipoamka akiangalia kuna mchanga kichwa, ameshatoka, ameshatoka. Hijaba mastura. Wa idha qara'ta al-Qur'an, khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam hina arada al-kuffaru qatlahu ala hin ghafla wa alf al-Qur'ani imma liljinsi as-sadiq bi ayati aya wa huwa al-haqq lima fi al-hadith khudh min al-Qur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Qur'ani hii Qur'an, chagua aya utaka uisome, itakuwa hijaba mastura kwako. Nasema wa kaunu al-Qur'an hijaban satiran laysa min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam bal lahu wal ummatihi al-mu'minina bihi al-mukhlisina kama huwa mushahad wa mujarrab baina al-arifin. Ndio mujarrab, soma Qur'an, takulala soma Qur'an, soma. Atakuja jamaa hawakuoni, lakini uwe muumini wa hakika, ukijaribu na wewe utajaribiwa. Mungu hajaribiwi. Sheikh asema twende kwenye hadithi ya yule mvuvi. Mvuvi alipita darasani akamsikia Sheikh anasema, bwana we, ukisoma bismillah.